Lakini mengine, gesi zile zinazotolewa na kuni mchanganyiko, Wabibi zetu, Wamama zetu wale wanazivuta na kuwapa maradhi ya kifua, maradhi ya kupumua, na watu wengi wanakufa kwa maradhi ya kupumua. Sasa tunapoelekea kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia, tunakwenda kuondosha athari zote hizo na kuwafanya wanamama na wanaopika wawe salama. Kwa sasa tulisema 80% ya watu wetu ikifika 2030 wawe wana nishati safi ya kupikia, na kwa sasa tuko chini ya 10%. Lakini kwa kasi tunayoendelea nayo, nina hakika kabla ya kufika 30 tutakuwa tumefikia lengo tulilojiwekea kwenye mkakati wetu. Hilo nina hakika. Kwa hiyo niombe wizara iendelee kusimamia vizuri, lakini niombe REA na yenyewe iendelee na mkakati huu, na sisi kwa jumla kama serikali tutaendelea na kutunga sera na sheria zitakazotufanya tuende haraka na mkakati huu. Katika mkakati wetu wa nishati safi ya kupikia, Mwenyezi Mungu ameturuzuku na kuwa na gesi ndani ya nchi yetu, ameturuzuku kuwa na mkaa, yale makaa ya mawe yale. Mbali na ubunifu wa majiko, lakini wataalamu wetu wamebuni mkaa wa kupikia kutokana na makaa yale ya mawe. Lakini pia kama mnavyojua, gesi nayo kwa kiasi kikubwa imesarifiwa na sasa ni nishati inachukua sehemu kubwa katika nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo serikali yenu itaendelea kutunga sera rafiki zitakazowezesha ushiriki wa sekta binafsi katika upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa bei nafuu.